Habari yako Suzi?
Nzuri, mzima Mary?
Mzima. Nimetoka kituo cha afya kupima maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Namshukuru Mungu na nimefarijika pia sina maambukizi.
Wow, hongera.
Asante.
Vipi, umewahi kufikiria labda kuhusu kupima kuhusiana na ugonjwa wa homa ya ini?
Ah, hapana. Ipoje hiyo?
Homa ya ini ni ugonjwa hatari sana na ni upo kama vile ugonjwa wa UKIMWI na maambukizi yake ni sawasawa tu na maambukizi ya ugonjwa wa UKIMWI. Ugonjwa ni hatari kwa sababu unaweza kusababisha matatizo makubwa ikiwa kwamba utachelewa kufanyiwa matibabu kwa haraka na inaweza ikasababisha hata kifo pia.
Ah, sawa. Kwa hiyo nifanyeje?
Usijali, ni rahisi sana. Hatua ya kwanza ni kuenda kufanya vipimo. Ukishapimwa na kugundulika kwamba una maambukizi, kuna matibabu ambayo yanaweza kukusaidia. Na kwa kuwa bado uko karibu katika maeneo ya kituo cha afya, unaweza kwenda kupima tu kwa sababu ya kujua status yako.
Basi sawa Suzi, ngoja nirudi nikafanye vipimo.
Okay, sawa, hamna shida. Mimi niko hapa nakusubiria Mary.
Asante sana Suzi. Nimetoka kituo cha afya kupima, imeonekana kwamba sina maambukizi ya virusi vya homa ya ini. Pia nimepata elimu kubwa sana kuhusiana na ugonjwa huo.
Wow, nimefurahi kusikia hivyo. Hongera. Kwa sababu ni ugonjwa ambao watu wengi hawajakuwa na uelewa nao ama ufahamu nao, na natamani kama jamii inayotuzunguka pia ingeweza kupata uelewa ama tungeweza kutoa elimu kuhusiana na ugonjwa huu kwa wanajamii ama wanakijiji wanaotuzunguka, ili na wenyewe pia wakapata kujua madhara ya ugonjwa huu, wakaweza kuchukua hatua za kuweza kuenda kupima katika vituo vya afya ili kujua afya zao, ili tuweze kulinda jamii yetu dhidi ya ugonjwa huu. Ama unaonaje hapo Mary?
Ni sawa Suzi.
Ndugu zangu, homa ya ini ni ugonjwa ambao unaua kimya kimya, lakini tunaweza kuzuia ugonjwa huu kwa kupima na kwa ufahamu. Usisubiri, pima leo, ujue afya yako, linda uwapendao, linda jamii yako dhidi ya ugonjwa huu. Inawezekana sana, ni rahisi sana kulinda jamii yetu dhidi ya ugonjwa huu. Kuishi katika jamii bila homa ya ini inawezekana. Nashukuru, asante.
Maudhui haya yameandaliwa kwa hisani kubwa ya CHADF. Usiache kutufuatilia kwenye mtandao wa YouTube Afya Online CHADF, Facebook, Instagram CHADF Tanzania. Kwenye tovuti ni www.chadf.or.tz.